Dokta, vipi kuhusu mwanangu?
Usijali mama, atakuwa sawa. Ishu yake sio complicated sana. Yeye alivuta tu hewa kidogo ambayo imemfanya alale. Ni kwa sababu ilipulizwa nyingi na yeye ni mtoto, lakini muda sio mrefu ataamka na atakuwa sawa kabisa. Pole sana.
Sawa, samahani, lakini vipi kuhusu babangu?
Kiukweli kuhusu hilo sifahamu, anafahamu yule daktari mwenzangu. Mimi ni daktari tu wa watoto.
Tanya.
Umepata nini hapa?
Mimi?
Wewe ndio kwani naongea na nani?
Lakini mimi ni Victor.
Najua vizuri kama wewe ni Victor. Kuanzia leo sitaki unisogelee mimi wala mwanangu. Usifanye masiara Victor, nitakufunga. Toka.
Tanya, shida nini?
Victor, toka.
Tanya, kwani shida nini?
Na maanisha.
Babu vipi kwani? Uelewi Kiswahili ama ni nini? Si umeambiwa uondoke? Eh? Toka nje babu. Au uelewi lugha? Chukua time.
Usinishike, usinishike.
Nini? Nisikushike kama nani? Unang'ang'ania familia yako. Familia yako hii. Chukua time, toka nje. Wewe vipi bwana? Toka nje bwana. Watu tumetulia familia zetu naanza kutuletea fujo hapa sio kwa msingi wote. Wewe vipi? Au acha kumwelekeza huyu bwana. Oh.
Ndio dokta.
Hizi ni familia mbili tofauti eh?
Ni kweli dokta.
Okay, wewe upo familia ipi?
Familia ya Boga.
Okay, wewe ndio kakake.
Mimi ni mdogo wake. Huyu hapa mwanawe, huyu dada yetu na huyu hapa rafiki yake.
Sasa ipo hivi. Boga alifikishwa hapa hospitali akiwa amepoteza damu nyingi sana, tena sana. Na kama madaktari tumejitahidi sana kadri ya uwezo wetu, ila imeshindikana.
Jipe moyo, Mungu atakutia nguvu mwanangu.
Tanya. Pole mama. Pole. Jikaze, najua jinsi unavyoumia, lakini inabidi uvumilie.
Alex, unadhani nalia? Ni machozi tu yanatoka yenyewe.
Naelewa. Naelewa jinsi unavyojisikia. Najua maumivu yake. Lakini naomba ujikaze. Sawa?
Babangu aliwakosea nini? Alifanya kitu gani kibaya zaidi mpaka wamemuua?
Usijali. Najua askari wameshaingia kazini, wanaendelea na upelelezi wao. Tutajua kila kitu kinachotokea. Sawa.
Babangu ameuawa kama mnyama.
Pole Tanya, pole sana. Mimi nilikuwa nafikiria labda sasa ingebidi wewe urudi nyumbani sasa hivi ili ukaangalie tena mipango mingine ambayo inaendelea kule nyumbani. Sawa? Mimi nitabaki na mtoto hapa. Twende, jikaze. Jikaze mama. Ndio mkubwa.
Habari yako babangu?
Salama mama, kusaidieje?
Nimekuja kumuulizia mume wangu.
Mume wako alikuwa anafanya kazi hapa?
Alituambia anafanya kazi hapa. Sasa usiku kucha tunampigia simu zake hapokei, leo tunampigia simu hapokei.
Samahani mama na pole. Jana pametokea uvamizi hapa, ila majeruhi wote wamewapeleka hospitali.
Uvamizi?
Uvamizi. Mwenye nyumba na mlinzi wamevamiwa.
Yuko hospitali? Kwa hiyo mume wangu amezurika.
Sijajua, majibu kamili utapata hospitali.
Hospitali gani?
Sijui.
Mungu wangu, Mungu wangu, niacheni bwana kwanza, niache kwanza. Amekufa.
Majibu yote utapata hospitali.
Jamani, la muhimu ni kwamba kwanza sote tupeane pole kwa jambo ambalo limetokea, lakini pia tutiane nguvu ili kufanikisha shughuli ya mazishi ya marehemu kakaangu.
Nafikiri kwamba ratiba itatoka rasmi kesho, itapostiwa katika grupu letu la mtandao, na tutakuwa tunaambizana vikao, tunakaa mara kwa mara kwa ajili ya kujua nini kinachoendelea. Mi naomba tu kwamba twendeni tukapumzike, mambo mengine tutapeana taarifa baadaye. Sawa? Tanya, Tanya, utabaki hapa na sisi?
Hapana shangazi, mimi naona niende nyumbani tu kwanza.
Upo sawa kweli? Ukakae nyumbani peke yako na mtoto? Kwani usibaki hapa?
Usiwe na wasiwasi shangazi, mimi niko sawa tu, na hata sitakuwa peke yangu nyumbani. Mama anaingia na ndege ya kesho.
Msiwe na wasiwasi, nitamfikisha nyumbani salama.
Kwa hiyo wewe mzee ulimtuma mtoto wako anitoe out ili anileweshe, alafu wao upate muda wa kumuua babangu, si ndio? Nakuuliza wewe, naomba unijibu swali moja tu. Babangu alikosea nini?
Lakini baba yako alikuwa rafiki yangu. Siwezi kumfanyia chochote baba yako mimi. Siwezi kumfanyia chochote babako.
Ukinitizama unaona kama nakutania, si ndio eh?
Baba yako alikuwa rafiki yangu sana. Siwezi kufanya jambo kama hilo, Tanya. Hebu nielewe.
Wewe mzee, unaona mimi natania?
Usinifanyie hivyo Tanya, usinifanyie hivyo. Mimi baba yako alikuwa rafiki yangu sana, sijamfanya chochote baba yako mimi.
Kikulacho kinguoni mwako, au hiyo methali wewe huijui?
Unanikosea Tanya, unanikosea. Usinifanyie hivyo mimi. Napeleka.
Utafata maelekezo yangu mimi ndio nitakwambia hapo napeleka hii gari.
Tafuata.
Endesha gari.
Naendesha.